Afya wamekutana mjini Lodwar kuweka mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria haswa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Kati ya asilimia 65 ya visa vya malaria vilivyoripotiwa katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, asilimia 30 ni watoto wa kati ya miaka 3 hadi 5. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Turkana, Kitio Mika, na uketo wa taarifa hii.
Serikali ya kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na mashirika mengine imeweka mikakati ya kukabili ugonjwa wa malaria kwenye kaunti ya Turkana.
Mungu anapendeza.
Jaribio la kwanza la kuzuia ugonjwa wa malaria kwa msimu wa CMC nchini lilifanywa katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, limebainisha kuwa linaweza kuzuia kiwango cha maambukizi ya malaria kwa watoto kwa asilimia 70.
This is a clear demonstration that such an intervention, if the national government and the county government invest resources, it gives a clear indication that it is possible to prevent malaria, and it is also possible to develop a policy intervention that will lead to elimination of malaria.
Mwaka uliopita idadi ya watoto waliokabiliwa na ugonjwa wa malaria iliongezeka, washikadau wa afya wakisema watashirikiana kwa pamoja ili kukabili malaria Turkana.
We are going to increase the uptake in Turkana so that we reduce the number of illnesses that affect our under 5 children. So it is one of the strategies that we are going to encourage in Turkana County.
This is a task that all of us have to employ, whole government, whole society approach, so that we prevent malaria.
We take the first step to really understand and generate evidence to see how this works.
Kwa mujibu wa Daktari Edwin Mbugua kutoka shirika la Catholic Relief Services, anasema jaribio lililofanywa limebaini kuwa dawa zilizotumika zimepunguza ugonjwa wa malaria kwa asilimia 70.
Through the research that we have been able to conduct alongside Moi and Duke University, we've been able to demonstrate that SMC really works. It has been able to reduce the malaria cases by up to 71% according to the evaluation that has been presented today.
The reason this partnership has been so successful is because we're focused on serving the communities. We're very pleased with how this intervention holds promise for saving children's lives.
Naibu gavana wa Turkana John Erusa anasema mpango uliowekwa ni thabiti na utapunguza na kumaliza ongezeko la malaria kwenye kaunti hii ya Turkana.
We have an intervention that is not just going to reduce the cost, but it's also going to save lives, and it is also going to make a big savings in the healthcare.
It's over 30% during that the outbreaks periods, and also it accounts for over 30%.
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika, mtazamaji kutoka.